Wanasema hali ya mgonjwa haionekani kama kuna dalili za kupona. Vipi, unaona pa nafasi ya kuweza kuhakikisha kwamba unaona wakijipapatua na kusonga kwenye hatua ya robo finali?
Yanga mimi tangu yalipopangwa haya makundi, tangu anaanza usajili Yanga mimi nilikuwa nawaambia, ndo pale misemo ya Kidevele Kiduka King Kimaraga nilipoitoa. Sawa eh? Nilikuwa namaanisha Yanga timu yao ishachoka, inatakiwa ifanywe lishafu kubwa, lakini sio huu usajili wanaofanya. Sawa, Yanga wamepotezwa na wachambuzi wa nini wa Tanzania. Wachambuzi wa Tanzania na waandishi wa habari ndio walioipoteza Yanga, sababu wao walikuwa wanaisifia Yanga kwamba sajili walizozifanya ndio timu iliyofanya usajili bora kuliko timu yoyote. Umeelewa? Lakini ukiangalia sasa wachezaji wenyewe wanaowasajili ni wachezaji wa aina gani? Wewe umemsajili Dube. Dube ambaye amekuja na misimu mitano ndani ya Tanzania hajawahi kuwa mfungaji bora. Si umeelewa? Wala second top scorer. Umeelewa? Leo umemsajili Duke Abuya. Duke Abuya anatoka Singida, ana experience gani kwenye mashindano ya kimataifa? Umemsajili Azizi Andambwile, alafu tunaambia huu ndio usajili bora. Kisa Chama. Chama ambaye ameshatumika misimu takribani 6 ndani ya Simba. Umri umeshaenda, ameshafanya nini, ameshachoka. Umeelewa? Kwa hiyo sajili zao zilikuwa hazina macho. Ndio maana mimi nikawaambia Kidevele Kiduka, King Kimaraga, kwamba usione una kitu kingi kitaisha, na vile vile ngoma ukisifia sana mwishoni unafanya nini? Inapasuka. Lakini mwisho wa siku sasa hivi Yanga wenyewe wanazungumza kweli, GB uliongea kwamba timu yetu imefanya nini? Imechoka. Umeelewa? Wananiunga mkono, timu kweli imechoka. Lakini mwisho walitukana sana. Walitukana mpaka mamangu, lakini mwisho wa siku kuna kitu nilichoongea ambacho kimedondoka chini. Niliwaambia msimu huu Yanga hata robo finali haendi. Umeelewa? Kwa nini haendi? Kutokana na aina ya makundi uliopangiwa. Kundi uliopangiwa ni gumu, ni intermediate team. Timu zote ni za kati kwa kati, hakuna daraja. Kwa sababu kunapokuwepo na kibonde mmoja, hata kama wakubwa akikukamata yule kibonde unamgeuza nje ndani. Sasa leo Yanga ile mechi ya nje ndani anaenda kucheza na TP Mazembe. Hapo unaanzia away. Hivi unamgeuzaje TP Mazembe? Umeelewa? TP Mazembe aliyefunga shirikisho sio hii. Jana umeona TP Mazembe na Hilal Omdurman. Hilal Omdurman anapata goli dakika ya 90 na goli la kwanza kapewa penati. Umeelewa? Lakini bila hivyo ile mechi ilikuwa ngumu kwa Hilal Omdurman pale pale kwao Mauritania. Umeelewa? Kwa hiyo mimi naona Yanga msimu huu huko kimataifa watu wachie sisi tuiwakilishe nchi. Wao wa survive kutafuta nafasi ya 3 na ya 4 ili kuweza kufanya nini, kurudi tena kwenye mashindano ya nini ya kimataifa. Lakini mwakani Yanga akifanya masiala anaweza akaenda kucheza shirikisho kama sisi tulivyocheza. Umeelewa? Lakini kikubwa msimu huu Yanga amemaliza. Hana uwezo wa kumfunga TP Mazembe nyumbani kwake kwa timu hiyo aliyokuwa nayo.
Watu wanasema,
Mazembe ni vijana hapo wanakimbia na wana mbinu na wanajua jinsi gani ya kucheza mashindano ya kimataifa. Akifanya masiala wa jamaa wanaweza wakalipa kisasi. Yanga akapigwa nje ndani. Hilo ende nalo.
msemaji wao wanasema wana alama 12 za kuweza kuhakikisha kwamba moja kwa moja ikipata hizo basi wanafuzu katika hatua ya robo finali.
Unajua, ngoja nikupe hadithi moja. Kuna siku moja daktari wa machizi yule aliingia kwenye wodi ya machizi. Akachora mlango. Akachora mlango na nini? Na rangi. Alafu akawaita wale machizi, kachora mlango na kitasa. Kawaita wale machizi, hey, haya fungua mtoke hapo. Wale machizi wakaanza kugombania kile kitasa, kumbe kimechorwa ukutani. Wanagombania mlango, wanasukumana, wanataka kutoka. Kuna mmoja akawa amekaa pembeni ametulia tu. Umeelewa? Anasikilizia ametulia. Daktari akaona huyu kashapona. Umeelewa? Akaona huyu kashapona, mbona aende? Akaenda akamfuata akamuuliza, "Wewe vipi, mbona uendi kutoka?" Anaambia wale wenda wazimu wale. Yaani wao wanagombania kutoka pale kwenye mlango na wakati funguo ninayo mimi. Umeona mziki hiyo? Kwa hiyo ina maana huyu ni chizi zaidi kuliko huyu. Kuliko hao waliogombania. Afadhali wale waliokwenda kugombania kutoka pale, kugombania ule mlango uliochorwa ukutani, kuliko yule aliyokuwa pembeni. Yule anakuambia funguo ya ule mlango ninao mimi. Sasa wewe mlango umechorwa, wewe funguo unaitoa wapi? Ndio sawa sawa na huyu Ally Kamwe. Umeelewa? Yaani sasa hivi hana cha kuongea, anaamua chochote anafanya nini? Anaongea. Point 12 anazipatia wapi? Hapa umebakisha mechi mbili. Yaani nje mechi zote nje ndani ya shindi. Si wangeshinda mechi ya juzi. Wale watu wa juzi walikuwa wabovu, wale wanashika nafasi ya 3 si ya 4 kwenye ligi ya nini ya Algeria. Kipindi cha kwanza wamecheza vizuri, kipindi cha pili mwalimu wao hana game plan nzuri. Umeelewa?
Tofauti na Simba tena mechi wamecheza game fair. Wamecheza bila mashabiki. Wale jamaa waruhusiwi kuingiza mashabiki. Umeona mziki? Yaani uwanja mweupe ni nyinyi tu, ni ndege ndio wanaopiga kelele. Hamna mashabiki, mashabiki wamekaa nyumbani wanaangalia kwenye TV. Hivi Yanga angecheza kukiwa na mashabiki kama wale waliojaa jana na timu yao hii ilivyokuwa mbovu, wangefanyaje? Tatizo la Yanga wanaangalia timu yao ya misimu miwili nyuma au msimu mmoja nyuma. Hawaangalii timu waliokuwa nayo sasa hivi. Aziz Ki sio yule unamjua wewe. Kwa hiyo huyu na yule tofauti. Umeelewa? Pacome Zouzoua naye kashazijua starehe za Dar es Salaam. Wanakula mashisha tu, wanaenda kwenye mabaa wanafanya nini? Max Nzengeli alikuwa mlokole naye sasa hivi ndo alobaki maskini ya Mungu. Naye angekuwa anakula kula starehe yule, sasa hizi naye kashapotea. Umeelewa? Chama ndo baba kabisa wa starehe tangu yuko Simba. Umeelewa? Kwa hiyo Yanga timu yao. Diarra naye kashale wa sifa. Ndio hiyo kidevele kiduka.
Kingi Kimaraga.
Kinki Malaga. Kwa hiyo timu yao imeshapotea. Wamewasifia walevi sasa hivi, wamewasifia wagema sasa hivi pombe wanatia nini? Wanatia maji. Diarra sio kufungwa magoli. Diarra nimjua mimi afungwe magoli kama yale. Lakini sasa hivi ameshachoka, ameishi. Na nadhani hata timu ya taifa anaweza akaja akaachwa. Kwa sababu kuna vijana wengi mali wanachipukia. Umeelewa? Anadakia uzoefu lakini kiuwezo Diarra ameshashuka.
Safari yao ya TP Mazembe uoni kabisa Yanga ikishinda hapa.
Yanga haiwezi kupata hata sare na TP Mazembe. Sare hapati. Wewe unacheza kwa sababu TP Mazembe anataka amke kwa Yanga. Yanga anataka amke kwa TP Mazembe. Afadhali ile mechi ingeanzia hapa, Yanga angetumia nguvu kubwa angeshinda. TP Mazembe mola lingeshuka, angeenda kwenda kumchapa kama alivyomchapa kwenye shirikisho. Lakini sasa hivi wanaanzia Kongo. Kwa nini? Kwa nini wamefanya mipango mpaka Yanga aanzie Kongo?
Kwa hiyo
Yaani Yanga anapiga double nini? Double away. Kwa nini Simba asipige double away? Simba wanarudi nyumbani kwanza. Wewe uko poti namba 2 unapigaje double away? Double away wanapiga watu wanaokaa poti namba 4. Yanga anapiga double away. Umeelewa? Anaenda kupigwa kule afu anakuja huku Dar es Salaam anapigwa. Biashara Yanga ndio imeishia hapo. Yanga mashindano ya klabu bingwa anamalizia wapi? Na kwa nini uende robo ili apate point aje atuzidi? Sisi bado ufalme ni wa kwetu. Ukimcheka mfalme sharti utapata chongo au utanyongwa. Ndio kilimchomtokea Yanga. Yanga alitucheka msimu wa mwaka jana wakati tunapigwa na Uloya, tunapigwa na nani? Na Raja Casablanca, unakumbuka? Unakumbuka?
nakumbuka.
Alafu tukaja tukamkamata nani? Vipers. Msimu wa mwaka juzi unakumbuka?
Robertinho.
Vipers tukamchinja nje ndani, tukapata 6. Tukamsubiria Uloya tukamtia 7. Umeona mahesabu haya? Haya mahesabu sasa yanapatikana kwenye good leadership. Yenye good forecast, yenye good planning, good coordination, transparent and accountability. Ndio unapata hivi vitu. Sasa Yanga kapata bahati mbaya yeye. Kakutana na scenario ile ile ya Simba. Scenario ya kupigwa game mbili mfululizo alafu unaenda away. Kama Simba tulienda away Uganda. Umeelewa? Anaenda Yanga sasa. Simba alikutana na Vipers, Yanga anaenda kukutana na TP Englebert Mazembe. Timu ambayo ina experience kubwa, inajua mechi zake ijipangeje ili iweze kufuzu. Na TP Mazembe mpaka sasa hivi ana pointi 1, amepoteza jana na Hilal Omdurman. Afadhali angeshinda au angesuluhu. Kidogo angekuwa, lakini anataka amke kwa Yanga. Na yaani wewe wakati Yanga anazungumza tutampiga nje ndani nani? Tutampiga nje ndani nani? TP Mazembe. TP Mazembe naye anazungumza tutampiga nje ndani nani? Yanga, ili tuweze kuamka. Kwa hiyo mechi ni ngumu, yani hiyo ni kama dabi itakuwa.
Kama
Dabi kwa sababu ni mechi ya kisasi. Kwanza wana hasira washawahi kuwafunga nje ndani. Alafu pili TP Mazembe ameshamsoma Yanga mbinu zake. Si alikuja kujifunza hapa. Hivi mwanafunzi wewe ukishamfundisha unatarajia nini?
lazima kuzidi.
Si alikuwa anajitamba, mimi niliwaambia mnajisifu, mnakuja kuwafundisha. Haya mtawafundisheni, mtakutana nao. Si hao wamekutana nao. Hakuna nilichowaambia ambacho hakijafanya nini? Hakijatokea. Sifa, tuna uongozi bora. Tuna uongozi bora wanatamba wewe. Rais wetu sijui nini, rais wetu bora. Haya, wakawafundisha TP Mazembe, TP Mazembe ndo anakutana naye. Sasa anatumia mbinu hizo hizo. Umeelewa? Niliwaambia watu wa Yanga draw inapangwa. Yanga wanashangilia wachezaji pamoja na viongozi na mashabiki wao. Wamekaa kwenye hall pale Jangwani wanashangilia.
Wanadai tumepangiwa na timu mbovu msimu huu, robo finali kweupe, mchana kweupe tunaenda robo finali. Sisi tunapiga mahesabu ya nusu na tunaenda finali. Sasa unataka kwenda finali unamsajili Duke Abuya. Unataka kwenda finali unamsajili Aziz Andabwile.